Mtazamaji wa Gain Wise TV, CASFETA mkoa wa Iringa, ni Barton Zeno jina langu, mwenyekiti wa IT CASFETA mkoa wa Iringa. E bana, leo ndipo siku ambapo kongamano la Pasaka limeanza na watu wameweza kuhudhuria kwa wingi kwelikweli hapa katika shule ya sekondari Ebeneza. Yes, ikiwa ni mwaka 2023 kongamano la Pasaka Easter Conference, nikukaribishe uweze kujionea yale ambayo yatafanyika mahala hapa, na tutaanza na kuona namna gani mapokezi yamekuwa ya moto kwelikweli kama unavyoona hapo nyuma. Kwa hiyo tutakutana na wale ambao wanahusika na mapokezi, watatuambia mawili matatu juu ya mahudhurio ya watu katika kongamano la mwaka huu. Hii ni Gainwise TV. Hili ni eneo ambapo wanapokelewa wale ambao ndio wanaripoti katika kambi hili la Pasaka au kongamano la Pasaka, yani reception. Hapa ndipo na hawa ni wanafunzi kadhaa katika wale wengi ambao wamepata nafasi ya kuweza kupokelewa kwa heshima kwelikweli kufuatia utaratibu mzima ambao ni utaratibu mzuri ulioandaliwa kwa ajili ya mapokezi. Lakini pia kuna wanafunzi wengine wanazidi kuongezeka kutoka shule mbalimbali, kutoka maeneo tofauti tofauti, kama jinsi unavyoona hapa. Ni kwamba tu bado kongamano linaanzishwa kwa moto kwelikweli, na hakika Gainwise TV ipo kwa ajili tu ya kutaka kukufikishia kila ambacho kimetokea katika kongamano hili la Pasaka. Endelea kufuatana nami. Hii ni Gainwise TV.
Sasa bwana,
Karibuni.
hapa mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 300 na bado wengine wanakuja kwa kwenye yale Msingi yenyewe wanafunzi.
Sema kutakuwa kama ngapi? Mwambie ni chap chap basi.
Hapa walipo watu 100 na ngapi? Watu 31, na maana watakuwa kama 20.
Basi angalia kwa nini. Haya, tuanze kwa kwa si wote mmekuja pamoja.
Wao watakuwa kuja ni kama 20.
Shule moja. Shule tofauti.
Alafu plus 40 ambao na
Basi kama una ada yako andika jina, kama ada yako ipo shule.
taarifa nao, ila wana vyuo viwili vingine hivyo sijui idadi yao.
Katika kongamano hili la Pasaka la mwaka 2023 hapa Ebeneza. Tungependa kusikia tu namna ya mapokezi yalivyokuwa tukilinganisha na Easter zilizopita, au kwa namna ipi mhusika mkuu wa mapokezi anaweza akazungumzia hili swala ili tuweze kuona kwa wale ambao watapata nafasi ya kuhudhuria, basi kupitia Gainwise TV tuweze kuona ni nini ambacho kimefanyika hapa. Madam, Bwana asifiwe.
Amina.
Yes, nadhani mpaka sasa umepokea watu kadhaa.
Yeah.
Ningependa tu kusikia unazungumziaje mapokezi ya safari hii ili wale ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria waweze kuona namna gani watu waliweza kuattend au kuhudhuria katika kongamano la mwaka 2023.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi hiki kongamano hili watu wamejitahidi na imeonyesha kwamba watu wamekuwa na mwamko kutokana na masomo ambayo yanakuwa yanafundishwa. Watu wamejitahidi kwa kweli, kwa sababu toka siku ya jana watu wengine waliwasili, lakini siku ya leo asubuhi mapema bado pia wamewasili wengi. Mpaka sasa hivi bado watu wanazidi kuwasili, na kwa mpaka muda huu idadi ya watu ni watu 300 ambao tumewapata, lakini bado tunatarajia watu wengi zaidi kwa siku hii ya leo mpaka siku zinazoendelea. Kwa hiyo tunategemea wengi sana wanawasili leo mpaka kufikia 450, lakini pia mpaka kufikia kesho idadi ya watu itaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu maendeleo bado yanaonekana kuwa ni makubwa.
Asante. Asante sana. Na kwa hiyo inamaanisha Easter Conference ya mwaka huu kwa namna fulani ni ya kipekee.
Ni ya kipekee hakika.
Lakini naona kuna Mr. pale uko pembeni, ningependa na yeye tusikie anazungumziaje mapokezi ya mwaka huu. Tungependa kulifahamu jina lako na watazamaji waweze kusikia kiufupi kuhusiana na namna ulivyoona mapokezi. Karibu.
Asante. Na kwa majina naitwa Almaline Mwaisumo, ni kiongozi pia wa mkoa na nipo kwenye idara ya mapokezi, na tunafanya kazi ya kuwasajili wale wote ambao wanaingia kwenye kongamano letu la Easter Conference ama Pasaka, na tunamshukuru Mungu kwamba kazi inaenda vizuri na matarajio yetu yako vizuri, kwamba kwa kile ambacho tulitarajia na tunachokiona tunakiona kipo na ni zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunafikiria.
Haleluya, utukuzwe kwa Oh, watu wote tuijenge, oh, watu wote tuijenge, tuijenge kwa maombi, tuijenge.
Mtazamaji wa Gain Wise TV CASFETA mkoa wa Iringa, ni Barton Zeno jina langu, mwenyekiti wa IT CASFETA mkoa wa Iringa. E bana, leo ndipo siku ambapo kongamano la Pasaka limeanza na watu wameweza kuhudhuria kwa wingi kwelikweli hapa katika shule ya sekondari Ebeneza. Yes, ikiwa ni mwaka 2023 kongamano la Pasaka Easter Conference, nikukaribishe uweze kujionea yale ambayo yatafanyika mahala hapa, na tutaanza na kuona namna gani mapokezi yamekuwa ya moto kwelikweli kama unavyoona hapo nyuma. Kwa hiyo tutakutana na wale ambao wanahusika na mapokezi, watatuambia mawili matatu juu ya mahudhurio ya watu katika kongamano la mwaka huu. Hii ni Gain Wise TV. Hili ni eneo ambapo wanapokelewa wale ambao ndio wanaripoti katika kambi hili la Pasaka au kongamano la Pasaka, yani reception. Hapa ndipo na hawa ni wanafunzi kadhaa katika wale wengi ambao wamepata nafasi ya kuweza kupokelewa kwa heshima kwelikweli kufuatia utaratibu mzima ambao ni utaratibu mzuri ulioandaliwa kwa ajili ya mapokezi. Lakini pia kuna wanafunzi wengine wanazidi kuongezeka kutoka shule mbalimbali, kutoka maeneo tofauti tofauti kama jinsi unavyoona hapa. Ni kwamba tu bado kongamano linaanzishwa kwa moto kwelikweli, na hakika Gain Wise TV ipo kwa ajili tu ya kutaka kukufikishia kile ambacho kimetokea katika kongamano hili la Pasaka. Endelea kufuatana nami. Hii ni Gain Wise TV.
Sasa bwana, hapa mpaka sasa hivi kuna wanafunzi 100 na uhakika sasa hivi ni wanafunzi 300 na bado wengine wanakuja wako njiani, wanakuja yenyewe wanakuja.
Sasa kama ngapi?
Mwambie Hapa vyuo wako 100 na ngapi?
Mwambie chap chap basi.
Watu 27, 31, lakini watakuwa kuja 20.
Basi ndio haya,
Wow, watakuwa kuja ni kama 20.
wote mmekuja pamoja. Shule moja.
Alafu plus 40 ambao na taarifa nao, ila wana vyuo viwili vingine hivyo sijui idadi yao.
Basi kama una ada yako pia andika jina, kama ada yako ipo shule.
Katika kongamano hili la Pasaka la mwaka 2023 hapa Ebeneza. Tungependa kusikia tu namna ya mapokezi yalivyokuwa tukilinganisha na Easter zilizopita, au kwa namna ipi mhusika mkuu wa mapokezi anaweza akazungumzia hili swala ili tuweze kuona kwa wale ambao watapata nafasi ya kuhudhuria, basi kupitia Gain Wise TV tuweze kuona ni nini ambacho kimefanyika hapa. Madam, Bwana asifiwe.
Amina.
Yes, nadhani mpaka sasa umepokea watu kadhaa.
Yeah.
Ningependa tu kusikia unazungumziaje mapokezi ya safari hii ili wale ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria waweze kuona namna gani watu waliweza kuattend au kuhudhuria katika kongamano la mwaka 2023.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi hiki kongamano hili watu wamejitahidi na imeonyesha kwamba watu wamekuwa na mwamko kutokana na masomo ambayo yanakuwa yanafundishwa. Watu wamejitahidi kwa kweli, kwa sababu toka siku ya jana watu wengine waliwasili, lakini siku ya leo asubuhi mapema bado pia wamewasili wengi. Mpaka sasa hivi bado watu wanazidi kuwasili, na kwa mpaka muda huu idadi ya watu ni watu 300 ambao tumewapata, lakini bado tunatarajia watu wengi zaidi kwa siku hii ya leo mpaka siku zinazoendelea. Kwa hiyo tunategemea wengi sana wanawasili leo mpaka kufikia 450, lakini pia mpaka kufikia kesho idadi ya watu itaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu maendeleo bado yanaonekana kuwa ni makubwa.
Asante. Asante sana. Na kwa hiyo inamaanisha Easter Conference ya mwaka huu kwa namna fulani ni ya kipekee.
Ni ya kipekee hakika.
Lakini naona kuna mister pale kwa pembeni, ningependa na yeye tusikie anazungumziaje mapokezi ya mwaka huu. Tungependa kulifahamu jina lako na watazamaji waweze kusikia kiufupi kuhusiana na namna ulivyoona mapokezi. Karibu.
Asante. Na kwa majina naitwa Alnaine Mwaisumo, ni kiongozi pia wa mkoa na nipo kwenye idara ya mapokezi, na tunafanya kazi ya kuwasajili wale wote ambao wanaingia kwenye kongamano letu la Easter Conference ama Pasaka, na tunamshukuru Mungu kwamba kazi inaenda vizuri na matarajio yetu yako vizuri kwamba Kwa kile ambacho tulitarajia na tunachokiona, tunakiona kipo na ni zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunafikiria.
Haleluya, utukuzwe kwa